Chama ametuprove wrong leo. Chama yaani mwanangu Chama alichokifanya leo ni kitu kikubwa sana.
Hata viongozi leo wamejifungia ndani.
Washa taa, washa taa.
Kwa hiyo mimi nadhani tarehe 8 tuombe Mungu.
Washa taa. Washa taa, washa taa.
Mtakuja?
Tunakuja. Haya bwana, asante.
Bwana MCHOME, watu bado wanataka kusikia. Nani amekuvutia zaidi kwenye usajili mpya wa Simba?
Bwana. Ukiangalia alichokifanya Debora baada ya goli. Alichokifanya Debora baada ya goli sijaona kingine cha maana. Ni ule mpira tu alilipiga kalenga lango. Tena mwenyewe apiga hakuwa anabahatisha bana. Hakukusudia alichokifanya.
Alibutua.
Alilibutua likalenga lango goli. Baada ya pale mimi mchezaji alinivutia jana sio mpya. Ni Barua na ni wa muda mrefu sana tuko naye. Barua ana kiwango kizuri na nimemwona kwenye mechi nyingi anakichafua. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye tukimtumia vizuri anaweza akatupush na kutuacha sehemu nyingine kabisa hapa tu. Lakini usajili mpya ambao bwana hatuweke sawa, kuna vitu anatuficha.
Vipi tena? Kitu gani?
Kitu gani kwamba anatuficha? Kitu gani?
Brother, uso usajili wa bilioni 6. Kuna kitu hakiko sawa kwa sababu ukiangalia wale ma MVP walikotoka, najiuliza MVP walipataje kama wanacheza hivi? Yaani wako slow, yani vijana kama wana 17, yani wanacheza na majukwaa sana. Ukimwangalia yule wa kwa yule mrefu kuliko goli, hapana. Mimi sijamuelewa.
Kwa hiyo nataka kutuambia tarehe 8 Simba anafunga.
Bro, tunafungwa vizuri, yani tutake tutafungwa, tusitake tutafungwa, tukasirike tunapigwa, tunune tunapigwa, tuje tunapigwa, tusipokuja wamesema wanatufuata huko huko.
Oya, oya.
Tarehe 8 Yanga tuna uwezo wa kumkimbia wala.
Cha kwanza au cha pili?
Yaani Gamondi kile cha kwanza atakata nusu, cha pili anakata nusu, afu anaweka bomu la nyuklia pale tunaumbuka.
Unajiamini nini kuongea?
Sasa mpira si mchezo wa wazi.
Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimecheza leo, wamecheza lakini kuna baadhi vitu kama bado wachezaji
Mwanangu, kikosi cha kwanza cha Yanga, sio naelewa. Shehani umkuti, Dennis Nkane umkuti, huyu nani huyu Kibwana Shomari umkuti, umeelewa? Kuna udogo huyu ametoka wapi hapa Singida, amecheza beki yao kipindi cha kwanza. Andambwile humkuti kikosi cha kwanza.
Sauli.
Umeelewa? Alichokifanya yule ameficha silaha zake. Wewe uliwahi kuona mechi Baka kaanza benchi? Uliwahi kuona mechi gani ya Yanga Baka kaanza benchi? Kwa ina maana hichi kilichotokea wala kisitushangaze.
Sema mashabiki kama umesaidiwa fulani na refa.
Refa amesimamia sheria zake. Unajua marefa wa Zanzibar wanaanza kuswali ndio wanakuja kuchezesha. Anatoka msikitini ndio anakuja kuchezesha. Fuatilia mechi nyingi za Zanzibar wako hivi. Refa kasimamia sheria zake za mchezo.
Au penalti sio rahisi.
Umeelewa? Baba, unaweza ukabebwa kama timu ni mbovu na ukapasuka vile vile. Tumeona timu hizo mara kibao.
Penalti sio rahisi tena.
Umeelewa?
Kuelekea tarehe 8 unafikiri labda Simba Sports Club wa prove katika eneo gani ili kidogo hata kama watafungwa lakini magoli yatakuwa.
Cha kwanza tarehe 8 tuwaheshimu. Tuwaheshimu Yanga, tucheze nao kama wakubwa na sisi ni wadogo, itatusaidia kutupunguzia magoli. Lakini tukija na ile kauli ya ubaya ubwela tunapasuka.
MCHOME, kwa Yanga yule uliona leo hii, unadhani Simba anaweza akaihofia, sio kwamba inakuwa rahisi zaidi kwamba Yanga imeonekana mbovu sana kwenye mchezo leo?
Yanga haijaonekana kikosi cha kwanza na cha pili, ile ni sabu zimefanyika. Kachukua nusu huku, kachukua nusu huku, katengeneza. Akiwa tarehe 8 atakusanya wote kwa pamoja, atafanya mchujo. Atapata timu hii. Timu hii.
Na Simba anataka kufanya hivyo hivyo. Kikosi cha kwanza ambacho kilicheza mara pili, kipindi cha pili kacheza kikosi kingine ambacho kidogo kilikuonekana.
Kipindi cha pili kilifanyika sabu. Walirudi wale wale wakacheza kana nyofoa moja moja. Au hujaangalia ile mechi?
Lakini ndo falsafa ya kocha, the way alikuwa anafanya build up ya kikosi chake.
Basi tarehe 8 patakuwa hamna kuchomoa mmoja mmoja, kutakuwa kuna first 11 huku na first 11 huku. Tupimane ubavu pale. Ila kwa imani yangu, kwa ninachokiona, tarehe 8 sidhani kama tutatoboa. Sidhani, sioni Simba ya kumzuia Yanga.
Mfano kama Simba katoboa,
Mfano, haina shida. Si mfano. So reality, huo ni mfano.
MCHOME, nani amekukosha kwenye game ya leo ya
Chama, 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 imeni Chama, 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 Chama.
mashabiki wanasema kwamba Chama ni kama yupo kwenye kivuli cha wachezaji wawili ambao ni Pacome pamoja na Aziz Ki.
watu wanaona kama vile
Brother, hata Pacome yuko kwenye kivuli cha Aucho, yuko kwenye kivuli cha Baka, yuko kwenye kivuli cha Dickson Job. Yanga wana timu. Ukisikia timu sio mchezaji mmoja, ina maana wanategemeana wote kwa ujumla. Unaposema timu ni combination ya watu 11 uwanjani.
Pia Chama anasema kwamba kuadapt haitakuwa haraka sana kwa sababu kwa kikosi kwenye namba ambayo inabidi nani Chama acheze sio namba halisia.
Chama ashada mzee. Yaani Chama atacheza namba yoyote Gamondi atakayompangia. Na Chama bado ana kiwango kizuri na atacheza sana.
Kufanya interview bwana, alafu mbele time.
Yaani Chama nilimuona leo.
Lakini touching ambazo alikuwa anaonyesha leo Chama, asilimia nyingi touching zilikuwa hawezi kuzimudu.
Mchome, angalia huko kwenye kamera.
Mipira mingi ilikuwa kama inatoka mguuni.
Ndio umeona hivi? Mimi sijaona hivi.
Mchome, Sofa ukiangalia sasa namna ya Yanga ambao wanakupa picha ya msimu unaokuja.
Makosa individual errors zilikuwa ni nyingi sana.
Yanga hii unaweza ukasema ni bora kuliko Yanga ya msimu uliokwisha pengine.
Chama nani Yanga wameongeza kitu kwenye usajili wao. Unaelewa? Wameongeza wachezaji, wamepunguza wachache, wameingiza wengi, wamepunguza wachache. Kwa mimi nadhani wewe tusubirie tarehe 8. Tarehe 8 ndio utaona Yanga ya kweli, utaona Simba ya kweli. This time unaona Yanga A, Yanga B. Vikosi viwili, si ndio? Hata Simba unaona Simba A na Simba B. Tarehe 8 brother, relax, sio mbali. Tutaona na utaniuliza swali lolote nitakujibu.
Tamasha kwa ujumla sasa kwenye mia.
Tuambie kuhusiana na tamasha bora wa jana na leo.
Tamasha la leo limefana sana. Walikuwa na wasanii bora kabisa nchi. Unajua na man of the match alikuwa ni Alikiba peke yake. Na bahati nzuri au mbaya, Alikiba alikuwa anaimba nyimbo za msimu mwaka jana ndo akaimba msimu mwaka. Nilikuwepo uwanjani, nadhani ukuniona.
Nilikuwepo uwanjani
Ukuniona, hawezi kuniona kirahisi wewe. Kwa hiyo sasa ukiangalia tamasha wana maandalizi mazuri, wasanii wazuri wameperform, kina Mario, kina Harmonize, kina awe awe, oe awe, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa
Labda ni kitu gani ambacho labda kimekosekana leo unatamani kiwepo?
kwenye Yanga hii sijaona, maana viwanja wamejaza viwili, mashabiki wameshangilia, kuna moment walikaa kimya hadi kajiza uwanja watu wametoka nje. Kumbe mashabiki wa Yanga bana, mnajua kukaa kimya. Wakipigwa wanakaa kimya.
Una kipi?
Mchome, Baleke ni yule yule au amebadilika?
Baleke kachenji bro, Baleke ana energy, Baleke anakaba. Unajua Yanga wana mazoezi magumu, ndio kinachopelekea kuperform hivi.
Ni kama
Mazoezi
Baleke ni kama ana individual errors nyingi sana, kama tu kipindi kile alivyokuwa anacheza Simba, kiwa pasi kufunga ndo kama hivyo.
hujapiga bado dakika 3 tumalize.
Yani anakuwa yani
Unajua unaniuliza maswali ya ukocha, afu mimi ukocha sijasomea. Mimi ni shabiki, nazungumza nilichokiona.
katika nafasi tano labda anapata moja,
Goli hilo hilo si moja, linakuwa goli fresh. Kwa hiyo nadhani kwamba kwenye mechi nafasi 5 moja goli. Ukicheza nafasi 15 si goli 3 hizo zinatosha bro.
lakini unakutana labda na opponent ambaye ni mgumu.
Yanga anatengenezaga nafasi hadi 20 hadi 28 kwenye mechi.
Mchome, Pacome Zouzoua, credit ya ngapi unampa kwenye 100% na performance yake unairate kwa aje?
Pacome Zouzoua bana, yule jamaa hajawahi kushuka kiwango, ni majeraha tu. On percent mimi nampa 95%. Yaani hizi tano sio ni wape wale wanaomkaba. Ila Pacome amefanya kazi nzuri, simuona?
Pacome na Mutale unaondoka na nani?
Umemuona? Ongea kwa sauti, umemuona Pacome?
Nimemuona.
Errors individual zipo.
Hapana.
Aha.
Pacome na Mutale unaondoka na nani?
Lakini baadhi ya wengine individual errors walikuwepo.
Watazirekebisha eh?
Pacome na Mutale comparison.
Mutare ni kisinda aliyechangamka bro.
Ah bwana.
Ana mbio nyingi. Unajua kuna mchezaji hatari na machachari. Mutare ni machachari lakini sio hatari. Na wachezaji wanaharibiwa na msemaji. Kuna moment inabidi Mutare atoe pasi, unaona ana force kuingia anapoteza. Kuna moment kwa sababu msemaji ashampamba sana, unamwona kabisa ana force kufanya maamuzi ambayo hayakustahili kwa sababu ya sifa. Atulia na kiwango kizuri, amsikilize mwalimu anachomuelekeza, anaweza akafika mbali.
Semaje?
Striker mrefu kuliko goli.
Hamna kitu. Striker yule wa tumepigwa, msemaji muongo.
Sio kwamba ni pressure tu ya game ya jana.
Muongo. Sasa ile pressure ni mashabiki wanaokushabikia wewe tu. Mpira wa jana palikuwa kuna mashabiki ambao tunashangilia Simba tu. Unaelewa? Utaenda kucheza mechi, utakutana na mashabiki wanaokuzomea. Mechi ya jana ilikuwa haina pressure ya upande mmoja. Tarehe 8 utakutana kuna mashabiki wa Yanga huku wa Simba huku. Ukikosea huku wanazomea huku wanashangilia. Hiyo ndio mechi yenye pressure. Alichokionyesha jana ndio kiwango chake. Sidhani kama ana cha ziada.
Bana Shum.
Asante.
Hapo.